Ni miaka mitatu tu ambayo hatujachukua kombe la ligi, lakini tunaamini kwa Yanga ya sasa hivi tulionayo, ili kombe linarudi nyumbani lilipotoka. Sina uhakika kama Simba wanaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuchukua ili kombe sasa hivi, hawana hiyo nafasi tena. Mimi naitwa Johnson Kubalwa, ni shabiki wa Yanga tawi la Airport Dodoma. Mimi ni mwananchi halisi kabisa.
Unajisikiaje kuwa mwananchi lakini mmekuwa na miaka kadhaa hamjatwaa kikombe hasa kikubwa hapa Tanzania?
Kwa kifupi ni kwamba mimi ninachoelewa sio kwa miaka mingi, japo ni kweli miaka mingi, kwa sababu mingi inaanzia moja, inaanzia mbili na kuendelea, lakini ni miaka mitatu tu ambayo hatujachukua kombe la ligi, lakini tunaamini kwa Yanga ya sasa hivi tulionayo, ili kombe linarudi nyumbani lilipotoka. Sina uhakika kama Simba wanaweza kuwa na nafasi ya kuweza kuchukua ili kombe sasa hivi, hawana hiyo nafasi tena.
Simba wanashangaa kwamba Yanga imetwaa kombe la Mapinduzi lakini wachezaji wake wameshangilia kama amechukua Champions League. Wewe kama mwananchi, maneno haya yanakujenga vipi au yanakubomoa namna gani?
Unajua, mimi nashangaa Simba ni watu wa ajabu sana eh? Sisi wakati wao wanachukua ile kombe, ukiwauliza watakwambia sisi tumechukua mara nyingi zaidi, mara tatu si mara ngapi, lakini walikuwa wanachukua kombe hili la Mapinduzi. Lakini baada ya Yanga kuchukua ile kombe wanasema tumeshangilia kitu kombe la mbuzi, wanaliita wao kombe la mbuzi, jambo ambalo sio sahihi. Lakini pia tunataka tuwaambie hivi, Simba tunashindwa kuwatambua wana michezo wao ni wa mashaka mashaka, kwa sababu nakumbuka sisi Yanga tumecheza na EF tukamfunga EF Mbeya, wakatuambia tumepiga bomu mochwari.
Mochwa.
Umeona? Wakatuambia tumepiga bomu mochwari, lakini wao walipokuja kucheza na EF Dar es Salaam wakamfunga, wakajisifu kwamba wao wamemfunga EF goli nyingi. Sasa tunashindwa kuwaelewa mfumo wao wa michezo unakuwaje. Simba akifanya vizuri ndio vizuri, Yanga akifanya vizuri ni vibaya. Watuambie sisi tunataka tuwaambie sisi sasa hivi kombe hili tumelichukua na ndio mwanzo wetu. Sasa tunaanza kuchukua na vikombe vingine, wasiwe na mawazo ya kuchukua kombe lingine sasa hivi kwa kipindi hiki, kwa Yanga tulionayo sasa hivi.
Labda lojiki ya Simba walichokuwa wanadai kwamba mchezaji pro kama Ntibazonkiza alionekana ni miongoni, alipiga penalty ya mwisho na alishangilia, kavua shati katamba sana, yani watu ndo wasa, huyu jamaa amekuja pro sasa kuvua shati kwa ajili ya Mapinduzi, alafu wakawa wanasema pia Mapinduzi zawadi zote Yanga mlizopata milioni 15, ila Simba ukijumlisha waliweka ni hela nyingi pale mbele, mchezaji bora nini na nini.
Sawa.
Hayo ni maneno yenu watani. Wewe unatathmini vipi kwa dakika moja, tuambie
Yaani nitaka kuambia hivi, Ntibazonkiza wakati anaingia Simba walimdharau, wakamuita mzee, mmesajili kikongwe. Na yeye kwa uzuri akawaambia ukweli kabisa, mimi ni mkubwa na hata katika timu yangu ya taifa wachezaji wangu wote wananiita mimi baba, kwa sababu ni mkubwa, hakuna aliyonizidi umri mle ndani. Kwa hiyo na ukumbuke ya kwamba amecheza fainali ya Mapinduzi akiwa hayuko fiti asilimia zote, na akaona sasa hii sasa ngoja niwaonyeshe kwamba mimi ni mkongwe, sasa dawa yangu ni hii. Akapiga penalti yake ya mwisho akamaliza shughuli yake. Unajua, unapopewa penalti ya mwisho ni kwamba timu imekuamini. Kwa maana hiyo Yanga walimwamini Ntibazonkiza kwamba ndiye anayewapa kombe la Mapinduzi ili kuweza kuanza safari ya kuchukua na makombe mengine. Kwa hiyo alikuwa sahihi kabisa kwamba jamani, sasa mimi ni kikongwe na nimeshachukua kombe langu naondoka. Lakini pia hiyo wanaelezea habari ya, umesema habari ya nini hiyo nyingine ya pesa eh?
zawadi za Mapinduzi.
Zawadi zile za Mapinduzi. Unajua, unapokwenda kila mashindano yana utaratibu wake. Mashindano ya Mapinduzi yana zawadi ya mshindi wa fainali, lakini pia kuna zawadi ambazo walikuwa wanatoa kila mechi kwa man of the match.
Alikuwa anapewa zawadi yake. Unaona? Sasa sisi hatuwezi kusema kwamba wao wanajumlisha zawadi aliyopewa mtu binafsi, wanasema kwamba ni ya Simba. Haiwezekani. Simba achukue alichopewa na Yanga achukue alichopewa. Baada ya hapo kila mtu yule, kwa sababu ile milioni kama milioni 1 yake sio milioni ngapi aliweka mfukoni za kwake binafsi zile, kwa kazi yake aliyoifanya siku hiyo. Watu wameona kafanya kazi nzuri, wakampa mzigo wake. Sasa Simba wanaenda kujumlisha, wanasema sisi ule mzigo wa kwetu. Wa kwako na nani bwana? Wewe wa kwako usubiri. Huu uliopewa ndio wa kwako halali.
Twende kimataifa sasa.
Naam.
Yanga na Simba wamekuwa na kasumba, timu za wageni zikija hawashangilii timu ya nyumbani, wanashangilia timu ya kutoka nje.
Ndio. Ya. Sawa.
Wewe kama mwananchi maana yake unajali vitu vyako vya nyumbani, unashabikia kutokumshabikia mtani anapocheza na mgeni, au wewe huwa unachukua tahadhari gani, au huwa unatathmini vipi vitendo kama hivi?
Ya, mimi nasema kwa kimsingi tabia ile sio nzuri. Lakini wanasema hivi, ukianza sisi tunamaliza. Wala wasilalamike. Ukianza sisi tunamaliza. Wao Simba ndo walianza tabia ya kwenda kupokea wageni airport, kuwakaribisha, kuwawekea hotelini na nini. Sasa hivi Yanga wakasema okay, mmeanza nyinyi, sisi tunamaliza. Sasa hivi wanalalamika, mnapokea wageni sijui sawa, huyu ana ndugu hapa, sisi ndo ndugu zake sisi. Na wao wapole tu. Wao wametoka huko kuja wanakuambia bwana tuna wageni bwana, wageni hawa ni wa Yanga, sisi tunawapokea, wapumzike, wafanye shughuli yao. Bwana, uwanja wetu ndio huu, shughuli yetu hapa inafanyika 1 2 3. Unayekutana naye ndio huyu hapa. Haya, kutana naye. Sasa unapigwa, ukipigwa unalalamika Yanga wanapokea wageni. Sasa wewe ndio ulianzisha huu mchezo wa kupokea wageni hawa. Lakini sisi tukasema wewe umeanza, sisi tunamaliza. Leo wao wanakuwa wakali. Sisi tunaonewa, wanatufanyia mara sijui msije uwanjani. Huu mpira umekuwaje? Tusije uwanjani kufanya nini sasa? Huu mpira tunaingia kwa hela zetu. Uwanjani pale hakuna mtu anaulizwa wewe timu gani unaingia. Kila mtu analipa mzigo wake pale anaingia. Twende tukaone shughuli ya humo ndani.
Unafikiri tabia hiyo itaendelea tena? Simba atacheza na AS Vita, atacheza na Al Ahly, atacheza pia na timu nyingi nyingi ambazo kwenye hatua ya makundi. Je, wananchi mtaendelea kuwashabikia wageni?
Ama kwa hakika tunawasubiri kwa hamu sana. Hatutawaacha salama. Kwa kweli hatutawaacha salama Simba. Simba hafai. Wewe usifikiri Simba unavyomueleza Simba ukafikiri Simba huyu ana maneno. Yaani Simba hafai. Simba sio mtu. Simba wacha akutane na alilolitafuta analipata. Na ndio sasa anakwenda nalo. Yaani tunasubiri tu. Wakisema tunashuka tunaambia John, hoteli hii hapa, hapo mfanye wachinje mapaka, wafanye nini? Sisi temu yetu nao mpaka kieleweke. Warudi huku nyumbani. Baba mwenye nyumba anamhitaji.
Lakini mmekuwa hamwasindikizi baada ya matokeo kuwa mabaya, airport ya Mwendi wananchi kuwasindikiza mliowapokea. Tatizo ni nini?
Siku zote mgeni unampokea, ameshakuwa mwenyeji. Unampokea ya stendi, hakujui nyumbani. Akishafika nyumbani siku mbili tatu, kisha jua njia ya kwenda sokoni, kwenda stendi, wapo wanapanda mabasi, watu wapo wanapanda ndege. Kwa hiyo siku ya kuondoka labda mimi wananikuta na shughuli zangu. Kwa hiyo mgeni anaondoka bwana, ataniaga tu bwana, mwenzio naondoka. Naambia safari njema, usalimie nyumbani.
Zipo faida ambazo Simba amezileta nchini kwa sababu amepata pointi nyingi sana kutusaidia nchi kupata wawakilishi wengi kimataifa. Hamuoni ninyi wananchi mnakwamisha jitihada hizo kwamba pengine msingechukua hata ubingwa wa Tanzania mngeweza kupata nafasi ya uwakilishi kimataifa?
Aha. Sisi kimsingi kwanza kulingana na kocha tulionaye kwa sasa, yaani Simba akae kushoto, sisi hatutegemei hiyo wanaita mbeleko hiyo wabebe wenyewe kwa sababu wana hali ngumu. Sisi timu hii tutakwenda kimataifa kwa uwezo wetu na hatutegemei nguvu ya mtu, na kocha wetu yuko vizuri. Sidhani kama una kocha mnaenda kuwa na makocha wengine makanjanja kanjanja, mimi sijui kanjanja kanjanja. Kocha unaacha kufundisha mpira, unafundisha watu wavunjane uwanjani. Siwezi kuwa kocha wa namna hiyo.
Unamaanisha kocha gani?
Kocha wao wenyewe wanamjua wenyewe walionaye.
Kwa hiyo alikuwa anaelekeza.
Ndio wewe kocha umefundisha mpira au umefundisha matatizo? Watu wanataka kuwavunja uzao uwanjani. Fundisha mpira ili tukae uwanjani. Mpira unajua bwana, naweza kutumia lugha moja hivi ambayo ni ngumu kidogo, lakini ya mtaani tunasema mpira sio mapenzi, kwamba watu wanajifungia chumbani. Mpira unachezwa hadharani, watu wanaona nani anafanya vizuri, nani anafanya vibaya, pamoja na kutaka kutuvunjia wachezaji wetu. Mimi nataka nikwambie hivi, ukiwa kocha professional, hii ni kazi yako. Huwezi ukamtumia mchezaji, ukatumia udhaifu wa mwamuzi kuwafundisha wachezaji wafanye vitu ambavyo sivyo sahihi.
Una ushahidi?
Wale walichokiona pale wakaona kabisa kwamba marefu mara nyingi faulu hizi hawaziangalii, lakini utatazama kwamba yule aliwafundisha utundu kwamba wakikukata buti bado wanakwenda wawili watatu, wanamforce yule, wanampigia kelele yule nani, yule refa. Sasa bahati mbaya marefa wapole, unaona pengine kwa sababu hii ni timu kubwa, pengine kuna sehemu nimekosea, lakini alichokifanya sio sahihi, na ndio matokeo yake akayapata yale.
Lakini kuna mtu alimpiga mtu ngumi refa akapeta.
Mpira sio wa kwake peke yake.
Mbona wewe huoni kumsaidia hivi?
Acha ngumi, kuna mtu alinyanyua mguu kapita hapa usoni, ukuona ule mguu mtu kanyanyua mguu hivi, ndio maana yake wanasema ndio pira biliani. Pira biliani karate, zile ni karate zile mzee, ile sio pira biliani, ile ni karate.
Kwa ninyi Simba ukipata nafasi, nchi ikipata nafasi hizo nne za uwakilishi, ninyi Yanga hamtaki.
Sisi tutakwenda kwa uwezo wetu. Sisi uwakilishi wa tunamwakilisha nani sisi? Yeye akajiwakilishe mwenyewe na shida zake. Sisi tutakwenda kama Yanga na uwezo. Brother, tunakwambia hivi mwandishi kwamba sisi tuna uwezo, timu hii tunatoboa. Tuna timu, hatuendi kwa bahatisha bahatisha sasa hivi. Sasa hivi tuna timu.
Neno lako la mwisho ambacho mimi sijakuuliza unatamani Watanzania wafahamu.
Nataka mimi na Watanzania nitaka niwaambie hivi, mpira sio uadui. Mpira ni starehe. Watu wote tunapenda kuona starehe. Kwa hiyo watu wasichukulie mpira ni uadui mpaka inafika mahala watu wanashindwa hata kuongea, wanashindwa kufanya nini. Yaani sisi hapa hata ukiuleta hapa Simba hapa tunawafungiaga mpaka bendera hapo kwenye tawi letu hapo kwamba njooni muone burudani leo. Hawana uwezo wa kufunga bendera, lakini sisi tumeshawafungia bendera kuwaonyesha kwamba sisi mpira sio uadui. Kwa hiyo na wao walitambua hilo. Sio wafike mahali waanze kusema hawa wana matatizo. Mpira ni burudani. Tukae chini tucheze mpira. Ndio kama mwanzo nilisema hivi, natumia lugha ngumu kidogo. Mpira sio mapenzi, kwamba watu wanafungiana chumbani. Hakuna. Mpira uko barabarani, tukae hapa tuone mpira. Hiyo ndio burudani ya mpira. Kwa hiyo na watu wote nawashauri kwamba waone kwamba mpira sio ugomvi, wakae waangalie mpira kwa pamoja.
Tukumbushe jina lako. Tukumbushe jina lako.
Mimi naitwa Johnson Mkuvalwa, shabiki wa Yanga tawi la Airport Dodoma.
Asante.
Asante sana.